Spika, kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niipongeze sana Wizara ya Afya. Kipekee kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu wake. Wao wanajua ni kwa nini nawapongeza. Bila jitihada zako Mheshimiwa Ummy, ukishirikiana na mama wakati akiwa TAMISEMI, sisi watu wa vijijini huko Nzera tusingekuwa na hospitali. Lakini nataka nikuhakikishie kazi mlioifanya ni kubwa sana na tutawakumbuka milele. Na Mheshimiwa Spika, huwa ninazungumza mara nyingi, hii wizara wakati tunaanza ubunge ilikuwa ni wizara ambayo kila mtu alikuwa anailalamikia. Lakini leo wizara hii ukisikiliza michango ya wabunge, nadhani mwaka ujao tunaweza kuwa tunaijadili siku moja tu, mambo yote yanaisha, tunapitisha bajeti. Na hata kama kungekuwa na tuzo ya kutuzwa waziri anayefanya vizuri, kiukweli bila upendeleo, Ummy unastahili kuwa waziri bora kabisa katika bunge la 2015. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, ulipopita kule kwetu uliahidi hospitali, hospitali umetupa. Jimbo zima watu 500,000 hatuna kituo cha afya. Kwa huruma yako ulipandisha vituo viwili, tusaidie pesa ili tuweze kupata kituo cha afya. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, sisi tunajenga hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Mheshimiwa Waziri, hii hospitali imesimama toka mwezi wa kwanza. Certificate hawataki kulipa, lipeni certificate tuweze kujenga hospitali yetu. Kuna tatizo gani? Tunategemea hiyo hospitali ndio iwe hospitali ya kutukomboa sisi watu wa Geita. Tuko zaidi ya milioni 5 na kitu. Tusaidieni kulipa hiyo certificate ili waweze kuendelea kujenga hospitali yetu ya mkoa. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, kwanza nikupongeze sana kiukweli. Ulipofanya ziara kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando, ulitualika wabunge wa mkoa wa kanda ya Ziwa, na mimi nilikuwepo, na bahati nzuri Gwajima alikuwa bado akiwa wizarani, naye alikuwepo. Niwapongeze sana, katika miaka yote inaonekana kweli serikali mmekuwa serious kutukomboa sisi watu wa kanda ya Ziwa, na ninaona jitihada kabisa za serikali kujiona ni sehemu ya ile hospitali ya kanda ya Ziwa ya rufaa ya Bugando. Mheshimiwa Waziri, pale tulizungukia majengo, uliyaona majengo mazuri, lakini kule ndani hakuna MRI na wagonjwa wengi wanatoka kanda ya Ziwa. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, weka mpango mkakati tununulie MRI, watu wetu wanakufa kwa kukosa gharama za kuifuata MRI Dar es Salaam. Lakini vile vile tunaishukuru serikali, tunatibu wagonjwa wa saratani. Mheshimiwa Waziri, wagonjwa wa saratani Tanzania wanaongoza kutoka kanda ya Ziwa. Tunaomba mlete wataalamu wakae Mwanza. Mtu wa kuanzia Singida hana nauli ya kuja Dar es Salaam, atakuja Mwanza. Lakini mtujengee wodi, pamoja na kwamba vifaa vipo, lakini mtu anapotoka kufanyia operation hakuna wodi ya kuwalaza wale watu. Kwa hiyo tukuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa ukaribu ulionao, ninakushukuru sana waziri, ninakuomba sasa uwe karibu na hiyo hospitali uweze kutusaidia watu wa kanda ya Ziwa. Lakini tunashukuru pia, nilitembelea juzi hapo, niliona mmetujengea, uliahidi jengo la TB kama la Kibong'oto, na lenyewe limejengwa kwa bilioni moja point, kwa bilioni, milioni 120. Ni swala ambalo kweli tunaona serikali mko karibu na watu wa kanda ya Ziwa. Vile vile mliahidi kutoa matibabu ya bure kwa wagonjwa wenye saratani. Tunaona tunatuma watu wetu wanasaidiwa maskini bure. Tunaiomba serikali iangalie jicho la huruma, ikamilishe vitendea kazi kwenye hospitali yetu ya Bugando. Hiyo ndio hospitali kombozi kwenye kanda ya Ziwa. Na Mheshimiwa Ummy, unakumbuka wakati tunaenda hospitali ilikuwa inakusanya bilioni 2, leo inakusanya bilioni 9. Na mimi ningependa huyu mtu mngempongeza wabunge wa kanda ya Ziwa kutoka bilioni 2 mpaka bilioni 9. Na sio matibabu ya kugombana, ni matibabu rafiki. Leo watu hawaendi hospitali za mtaani. Ilikuwa zamani ukiambiwa unaenda Bugando unajihesabu unaenda kufa. Lakini leo ukifika pale unatibiwa vizuri, unakaribishwa vizuri na watu wanatoa pesa zao bila wasiwasi. Watu kama hawa wakurugenzi kina Makubi wangekuwa wanaalikwa kwenye mabunge kama haya, tunawapa pongezi na wao wanajisikia ili waweze kwenda kuongeza morali. Yupo hapa, nashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini leo ukienda Bugando ni kweli kabisa hata operation za mitaani zimepungua, watu wanapewa Wanapewa motisha kule ndani. Bugando imekuwa nzuri. Mimi yangu ni hayo, Mheshimiwa Naibu Spika. Nakupongeza sana Mheshimiwa Ummy ya jimboni kwangu nikumbuke, lakini na hospitali yetu ya Bugando hatuhitaji sana kuwafata madaktari Dar es Salaam, tunataka tutibiwe Mwanza. Nakushukuru sana.
Asante sana. Niwakumbushe tu waheshimiwa wabunge, wakati mwingine mnaweza mkakosa majibu kwa kuaddress watu mahususi. Humu bungeni kinakuwa addressed kiti. Kwa hiyo inabidi uzungumze na anayezungumza hapa mbele na sio moja kwa moja na waziri. Mheshimiwa Ummy, pongezi zote hizo zimekuja, lakini zilitaka kuja moja kwa moja hivi. Kwa hiyo tuzungumze na kiti, kwa sababu wakati wa majibizano huwa tunapata changamoto kidogo, lakini bunge likiwa limetulia namna hii tunayaacha yanaenda. Lakini tukumbuke tu kuzungumza na kiti badala ya kuzungumza na mwenye hoja moja kwa moja. Waheshimiwa Bunge, nilikuwa nimekwisha kumtaja Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, atafuatiwa na Mheshimiwa Selemani Kakoso. Mheshimiwa Oscar Mukasa ajiandae.